Commander Peoples. Peoples. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waheshimiwa wenyeviti wa mikoa, ndugu wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuweza kukutana katika siku ya leo kwa ajili ya mwaliko wa wenyeviti wa mikoa kuja kuzungumza na Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa, kumshawishi na kumwomba aweze kuchukua fomu na hatimaye kuweza kugombea nafasi ya uwenyekiti taifa. Ndugu zangu, mimi ni miongoni katika watu ambao huu ni mwaka wangu wa pili kuingia katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na nimekuja Chadema kwa sababu ni chama kikuu cha upinzani, ni chama ambacho kimetengenezwa katika misingi ya umoja, ni chama ambacho kimejengwa katika misingi ya kuheshimiana na kuweza kusaidizana. Wakati naingia Chadema nilikuwa mnyonge sana, kwa sababu kama inavyokumbukwa niliingia na kundi kubwa sana la wenzangu. Wenzangu wakaja wakasepa, wakaenda kuunga mkono juhudi. Nikabaki niko peke yangu idle. Mimi ni mtu mdogo sana. Lakini miongoni katika siku Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe aliniita kabla tujamia katika ofisi ya Mikocheni. Mimi mtu mdogo sana, wakati natoka Kafu hata nyinyi mlikuwa hamnijui. Yaani hii nafasi ya kuja kuwa makamu na heshima hii nimekuja kuipata ndani ya chama dume, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa ikitokea mtu wa namna yoyote anaonyesha dalili au kutokuikubali Chadema kwa maana ya kuipiga vita, mtu huyo anakuwa ni adui yangu, kwa sababu najua Chadema imenitoa wapi na hapa nilipo ni wapi. Wakati fulani nilikuwa nazungumza na rafiki yangu Asenga. Mimi natokea jimbo la Segerea. Asenga ndo alikuwa bosi wangu. Yeye ndiyo mwenyekiti wa jimbo. Lakini hivi tunavyozungumza sasa hivi, tukikaa mimi na rafiki yangu Asenga, yani mimi bosi, Asenga yuko chini yangu. Angalia siasa jinsi ilivyo. Hii nimeipata kupitia Chadema, chama kilichoongozwa kwa miaka 20 na Jemedari Freeman Aikaeli Mbowe. Lakini pamoja na hivyo, aliponiita ofisini aliniambia neno moja kubwa sana, kwamba kwa mujibu wa katiba ya Chadema, yoyote anayeingia katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo akawa mwanachama, pale pale anakuwa na haki sawa na mtu ambaye amemkuta Chadema akiwa na miaka 15, 20. Kwa hiyo jisikie uko huru, jambo la kwanza. Lakini pia baada ya kufanya uchaguzi na kushinda umakamu wa kanda hii, cheo kikubwa sana hiki, kikubwa sana, kwa sababu nilikotoka sikuwa hata mjumbe wa serikali ya mtaa, lakini haya nimekuja kuyapata ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chini ya uongozi wa Freeman Aikaeli Mbowe. Message ya kwanza baada ya kutangazwa nimeshinda, Mheshimiwa Mwenyekiti aliniambia tumia hekima, tumia busara, kuwa msikilizaji sana wa watu kuliko kuropoka. Hii ni sifa ya kwanza ya kiongozi. Kwanza kuwa na busara, sikiliza watu. Baada ya kusikiliza, chunga kile ambacho unachokizungumza. Sasa hivi mimi ni kiongozi, kuna maneno sipaswi kuweza kuyazungumza hadharani nikiwa kama kiongozi, kwa sababu yanaweza kuleta athari chanya. Leo nikiwa na tatizo mathalan na mwenyekiti wangu Savimbi Bonge Boniface Jacob, nikiona kwamba ananikwaza, nafasi yangu mimi kama makamu na nafasi kubwa sana, kuna mbili: kuweza kukaa naye katika kamati tendaji nikamshtaki, au nikampigia simu nikamwambia bwana, kanda inakwenda ndivyo sivyo, kuna jambo kadha kadha kadha. Ukiniona nakuja kumsema Boniface Jacob hadharani kwamba anakosa fulani anakosa fulani, wakati nao nafasi ya kuzungumza naye, kuna mambo mawili: huenda sikunyonya vizuri utotoni, au na chuki binafsi pamoja na Boniface Jacob.
Kwa hiyo tuchunge sana sisi tukiwa kama viongozi, pale ambapo tunaona kiongozi mwenzetu tuliokuwa naye anakwenda wrong, nafasi ya kuzungumza naye tunayo. Leo ikifikia pahala kwamba mambo yetu ya kamati nikaja kwamba sasa naita vyombo vya habari na kusema msimuone vile Boniface Jacob anapenda kweli kweli kunywa soda ya Pepsi, msimuone vile anatafuna nyama kweli kweli. Sasa huna nafasi ya kukaa naye na kuzungumza naye. Sasa miongoni katika sifa za viongozi, kwanza ni kuwa na hekima, kuwa na busara na kutokuropoka ovyo. Na hili ni miongoni katika sifa za mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe. Mishale anayopigwa ni mingi sana. Mishale anayopigwa ni mingi. Maneno anayoambiwa ni mengi. Lakini sote sisi ni mashahidi, hatujapata kumsikia mwenyekiti wetu kasimama akiwa anamshambulia mtu personal, haijawahi kutokea. Isipokuwa yeye ndio anakuwa mtu wa kwanza kutengeneza busara, watu waweze kukam, tuweze kusonga mbele. Hii ni miongoni katika sifa ya kiongozi. Kiongozi, sifa yako sio kuropoka ropoka, kila linalokujia we basi unazungumza. Unachoongoza ni chama, huongozi familia yako. Lakini pia ifahamike, unapokuwa kiongozi wa opposition, kiongozi wa chama cha upinzani, automatically lazima watu wajue sisi wote ni wajanja na sisi wote ni watata. Tumekuwa wapinzani kwa sababu hatutaki kuburuzwa na Chama cha Mapinduzi, ndio maana tumekaa huku. Kwa hiyo sasa wewe ukitaka kujifanya mjanja zaidi kwetu sisi wajanja wenzako, hilo litakuwa ni tatizo. Sisi tumekaa huku kwa sababu kuna watu wanatumia kodi zetu ndio tunawapinga. Kuna watu wapo katika utawala wanatumia magari yetu vibaya, tunawapinga. Kwa hiyo wote tulokutana hapa sisi ni watata, unajua. Sasa ukijifanya wewe una akili nyingi zaidi kutuzidi sisi, tunaona hapa kuna something wrong. Lazima tuwe na hekima na busara. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachosema, sifa ya kiongozi ni kuwa na busara na kuchunga katika kile ambacho anachokizungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasema kwamba kanda ya Pwani iko salama, tena iko salama sana. Katika hiki ambacho kimefanyika, sisi ni wenyeji katika kanda hii. Kwa hiyo ni kutoe mashaka kabisa katika hilo lilokuja kuliomba wenye viti wa mikoa katika kanda hii ya Pwani, tuna uhakika wa asilimia kubwa kuweza kukuunga mkono katika maamuzi utakayoamua, aidha iwe leo au iwe baadaye. Lakini naamini kwamba wewe ni mtu mwenye busara na hekima, hakuna kile ambacho utakachoombwa katika hiki ambacho utakachokuja ukikataa. Tunaamini bado una nafasi kubwa ya kutuongoza katika jahazi letu. Lakini mwisho kabisa, siasa ya Tanzania ni siasa ngumu. Hapa tulipofikia ni pahala pagumu sana. Tunaamini wa kutuweza kutuvusha kutoka hapa kuelekea mbele si mwingine isipokuwa ni Freeman Aikaeli Mbowe. Tupo hapa jamani, tumeona leo kuna wangapi katika wenzetu tulikuwa nao walipotikiswa katika njaa wakabadilika. Lakini leo tujiangalie hivi, mwenyekiti wetu hapa tulipokaa tu peke yake, mwenyekiti wetu ana njaa? Na kuulizeni, ana njaa? Ina maana kwamba misukosuko yote aliyokuja kuipitia ameipitia kutokana na msimamo wake aliokuwa nao. Ingekuwa kama kuna tatizo lingine lolote la kutafuta kipato, manake angesema bwana, mimi naacha hiyo siasa yenu niendelee na biashara zangu, na angekaa yeye na familia yake. Lakini kwa nini ameendelea kuwa strong? Ni kwa sababu katika moyo wake bado anaamini ana sababu ya kuweza kuikomboa Tanzania na kuweza kusimamisha haki na demokrasia katika Tanzania hii. Tumuungeni mkono. Kwa hiyo bila kupoteza muda, kwa heshima kubwa na taadhima, napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti uweze kuzungumza na wanachama na wajumbe wa mkutano mkuu wawe sana.
Mbele ya Mungu Chadema nita.